Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa nataka tuzungumzie haya yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya sekeseke na vuguvugu ambayo limeanzishwa huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu wasanii wawili ambaye ni Diamond Platnumz na nyimbo yake YATAPITA na msanii Vanilla kutoka King Music na nyimbo yake ya Chizi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Vanilla amekuja na kulalamika kuwa Diamond Platnumz ameiba melody na biti la nyimbo yake ambayo inaitwa Chizi. Nyimbo ya YATAPITA ambayo ni nyimbo pendwa kabisa kwa kila mmoja, inasemekana Diamond kaiba biti na melody ambayo ameitumia. Msanii wa King Music Vanilla anadai wimbo mpya wa Diamond YATAPITA amekopi biti na melody kutoka kwenye wimbo wake wa Chizi aliyoutoa miezi miwili iliyopita. Na sisi kama wadau na wanafamilia tumeamua tukusogezee nyimbo zote mbili ambao ni ya Vanilla na nyimbo ya Nitapita, nyimbo pendwa kabisa ambao ni watu wengi wameenda mbali na kusema nyimbo hii ni nyimbo ya taifa kwa sasa. Lakini hebu leo tukasikilize, je, kweli Diamond Platnumz amemwibia Vanilla kutoka King Music beat na melody au la hasha? Twende tukasikilize moja ya nyimbo ya Vanilla. Tukimaliza nyimbo ya Vanilla tunasikiliza nyimbo ya Nitapita ya Diamond Platnumz.
Nahangaika yananihangaisha mapenzi na hizo ina vijisenti, naogopa yataisha, sababu napendwa na wengi.
Nafikiria umesikiliza nyimbo zote mbili ambayo ni ya Diamond Platnumz na nyimbo ya Vanilla. Lakini yeye Vanilla aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, alisema hivi: sio mbaya, lakini kukopi beat na melody imeonyesha ni jinsi gani hii nyimbo umeipenda sana kaka Asake. Oh, kaka Asake. Asante. Akamalizia kwa hashtag akasema hivi Chizi on repeat, akaweka emoji zake mbili, yani ikimaanisha kuwa nyimbo hii imerudiwa tena. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia, akiwemo mkali wao. Mkali wao alikuja akasema hivi: afanye mziki aache ujinga, bado ana safari ndefu sana. Washauri wake hawapo sawa kiakili. Oh, afanye mziki yani Vanilla afanye mziki aache ujinga, bado ana safari ndefu sana. Washauri wake hawapo sawa kiakili. Lakini huyu hapa alikuja akasema hata kidogo haziendani. Lakini huyu hapa ni nani huyo jamani? Oh, ni nani huyo jamani? Huyu akaja akamjibu ni Vanilla kutoka King Music. Lakini huyu hapa alikuja akasema Diamond alisema hatawahi kuwa original, akaweka emoji za kucheka. Kila siku ni kucopyright tu. Oh, copyright tu jamani. Diamond jamani jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: watu wanapenda sana kiki, alafu kwanza anatoka King Music ipi hiyo? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ukweli usemwe, Diamond sasa hivi ana copy beat, anatafuta sehemu, anabadilisha kidogo, anatoa wimbo mpya. Oh. Lakini huyu hapa ni kweli inafanana jamani, lakini mdundo kufanana sio mbaya, lakini kumekucha. Huyu hapa alikuja akasema hivi, mambo ya Liza hayo, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu alikuja bati biti si za producer jamani, mbona kawaida unakuta biti moja ina nyimbo 100, hiyo ni biti tu ya, hiyo ni zukurumba ina nyimbo kibao hazihesabiki, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ni kama useme ni umeiba biti ya reggae, Biti ya bolingo au biti ya mapiano. Kuna biti mwaka jana imefanyiwa nyimbo karibia 20. Acha upuuzi, biti zinajirudia. Hiyo ni zuku lumba. Oh, acha ujinga Vanilla.
Acha ujinga biti zinajirudia. Lakini jamani, King Music na wao wameanza makiki lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akaweka emoji za kucheka akasema chizi huyo jamani, hii huyu chizi tu kama wimbo wake unavyoitwa. Oh, hehe, huyu ni chizi tu kama ngoma yake anadai imeibiwa biti ambayo inaenda kwa jina la chizi, na yeye ni chizi tu. Oh, akaweka emoji za kucheka. Ni huyu hapa alikuja akasema hivi, nitaka kushangaa kakaangu Asake hawezi kutoa nyimbo bila mtu kuleta malalamiko, akaweka emoji za kucheka. Oh, kakaangu Asake hawezi kutoa nyimbo bila mtu kuleta malalamiko. Asake ndo anapendaga hivi sasa. Oh, Asake ndo anapendaga hivi sasa. Lakini huyu alikuja akaanza kwa emoji za kucheka na kusema hivi, sema yake haina vigoma vya estukizi. Oh, estukizi. Sema yake haina vigoma vya estukizi. Oh, producer huyo. Lakini huyu hapa alisema hivi, huyu ni msanii chipukizi, hana lolote against Diamond, ametoa ya moyoni na ukweli wenye masikio na macho kama wenye masikio na macho kaona Chibu kakopi, wacha tuangalie ukweli sometime. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hapo ameiba kabisa. Lakini huyu hapo vanilla ya ice cream ama ni ya nini hii? Oh, vanilla ni ya ice cream ama ni ya nini hii? Lakini huyu hapa alisema hivi, ukweli bila kuegemea upande wowote, ile ni ukweli, hii biti zinakaribiana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini kila siku kumwandama Mondi, kweli mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Lakini angalia tu jina la wimbo wake. Oh, angalia tu jina la wimbo wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mmetuanza WCB, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, biti kama hizi kichwani mwangu zipo kama 100 hizi tangu enzi za MB Dogg, Mandojo, Wastara Thomas, Bushoke, watu kibao, acha wenge. Oh, lakini huyu hapa kiki ni Diamond, nimemjua leo huyu, kwa hiyo kafanikiwa. Akaweka emoji za kumpigia makofi, ndio kaiba Asake chizi. Oh, ndo kaiba Asake chizi. Lakini hajawahi kutoa nyimbo Diamond ikawa yake kama yake. Oh, hajawahi kutoa nyimbo Diamond ikawa yake kama yake. Huyu naye katoka wapi? Mbona hatumjui? Oh, huyu naye katoka wapi? Mbona hatumjui? Lakini huyu hapa apeleke ushamba huko. Mapiano watu wamekopi hadi mabiti. Mbona hatujazungumzia ukweli mtupo hapa? Mondi kabeba biti ya huyu dogo. Lakini huyu Diamond kila akitoa nyimbo basi utasikia video au biti kakopi. Kwa nini iwe hivyo hivyo? Yeye mwanaume anaitwa Vanilla. Oh, eti mwanaume anaitwa Vanilla. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.